Za watu. Bro. Toka!
Mimi sio kaka yake na Leila, mimi ni mpenzi wake.
Yaani jinsi ulivyo tu unaonekana kabisa wewe ni mwenda wazimu.
Mume wangu amekataa kabisa nisirudi tena nyumbani.
Sikiliza nikwambie kitu. Hapa kama shule, mwanafunzi akifanya kosa anafukuzwa, anakuja mwingine.
Naitwa Shedi, ndiye ana matatizo yake. Kiukweli labda alikuwa na hasira kwa sababu tulivyotoka pale ofisini ulivyonipatia zile pesa, baadaye alikuja kuniuliza maswali ya kijingajinga, sikumuelewa anamaanisha nini. Ila mimi naamini amekwambia hivyo kwa sababu anataka kujiridhisha hisia zake ni za kweli ama sio za kweli.
You try lakini bado siamini kabisa.
Sasa unataka nifanye nini ili uweze kuniamini? Eh?
Naomba kuongea na wewe dakika moja.
Mambo Shadrack.
Excuse me, tangia lini ukasalimiana na machizi? Leila, naomba kuzungumza na wewe.
Shedrack. Sorry, siku ile sikukamilisha utambulisho wangu. This is Mr. Kondo, ni shemeji yako na nampenda sana kuliko wanaume wote.
Sawa, mimi naomba kuzungumza na wewe.
Usijali, unaweza kuzungumza tu hata hapa kwa sababu mimi na shemeji yako ni kitu kimoja, kwa hiyo hakuna siri. Unaweza tu kaongea, si ndio baby?
Yeah.
Yeah, ongea tu.
Okay, fine, ni hivi. Mimi nilikuwa nahitaji hiyo pesa ya kodi. Yule baba ananisumbua sana na muda umeisha. Eh? Wewe kila kitu unaelewa kuhusu mimi. Kwa hiyo haina haja ya kunifanyia hivyo. Naomba nipatie hiyo pesa, maisha yaendelee.
Shedrack my brother, tatizo hutaki kunisikiliza nini nakwambia. Nimekuwa nakupa pesa nyingi, unaenda unatumia visichana vyako huko visivyo hata na maana. Sikiza nikwambie, sitobadilisha msimamo wangu. Kumbuka jana tuliongea nini? Umenielewa?
Ah, no, Leila, mimi nafikiri ungemsaidia tu mdogo wako. Kwa sababu gani? Unajua angekuwa na vitu vya kueleweka, tungemchukua pale ofisini.
No dear, achana naye. Wewe umjui, mimi namjua. Sawa, nimempa pesa nyingi sana lakini sioni chochote cha maana ambacho anatumia katika hizo pesa. Kazi ni kuenjoy tu na wanawake huko. Katika familia yetu huyu ni mtu ambaye ninampenda sana, lakini yeye hapendeki, sijui kwa nini. Sikiza nikwambie, akitokea mtu pale ofisini anatafuta kazi, mpe huyu, achana naye. Sijui vitu vyake kauza au kafanyaje, atajua mwenyewe. Hebu ondoka tupishe hapa.
Kwa mara ya mwisho nakwambia tena, Leila sio dada yangu. Sijui kama unanielewa. Ina maana kusoma uwezi hata picha basi uone. Leila ni mpenzi wetu. Na kwa kuthibitishia hilo, kama ukimfurahisha sana kitandani, kuna maneno huwa anatamka. Anasema, "Oh my God, I love you because you're killing me."
Shedrack, unaongea vitu gani hivyo?
You heard me.
Shedrack.
Na la mwisho, pesa zote ambazo ananiletea mimi zinatoka kwako.
Baby no, huyo no, hapana. Anakutania baby, sio kweli. Baby, unaenda wapi? Baby, Mr. Kondo.
Ndio hivyo kama navyokuambia mwanangu, wewe cheki mwenyewe fresh kabisa.
Tatizo sio hivyo. Tatizo mashine yenyewe ina charge wala nini bobo, sasa nafikiri mimi nitachukua hivi hivi.
Sasa chaji si vitu vidogo mwanangu, chaji si zipo kibao. Eh?
Sasa charge pia sasa nikanunue changu, nafikiri mimi nitauzaje sasa bila charge? Kwa nafikiri mimi nitakutumia mimi kazi gani?
Ndio maana basi mimi nikaifanya hiyo 500. Hii ilikuwa inauzwa 600, hiyo kilo nimeitoa kwa sababu najua mambo ya chaji nini mimi sina.
Ah. Bob 500 tutashindana, chukua 200 fresh. Haina noma, na 20 kokote, chukua 200 fresh.
Jembe. Wewe tushafanya vitu vingapi? Ndio maana mimi nikakwambia kwa sababu haina chaja, wewe nipe mimi 500 tu.
Ah, wapi? 500 bobo? Mimi sio kutumia bobo, naenda kuwauzia mablaza wenye. Sio unaelewa bwana. Sio ndio kutumia mimi hiyo. Charge nitana shilingi ngapi nikupe 500?
Kwa unataka aje sasa?
Mimi nakupa 200 hatuendi kokote silumbani.
Na mimi 200 unaniumiza jembe, unaniumiza.
Hivyo unajua hii mpya kabisa basi tu mwanangu.
Tatizo sio mpya sasa, kama mpya chaji iko wapi? Chukua 200 unawaza nini? Chukua 200 fresh. Mimi na tugombana. Biashara ngapi tushafanya hapo?
200 mwanangu da.
200 fresh mwanangu. Sikize mimi nakwambia wewe mwanangu, mimi na tugombana. Chukua 200 fresh.
Ongeza basi hata 300 mwanangu, 200 unaniua ujue.
Ah, unazingua bwana. 300? Ah, 300 chaji shilingi ngapi unavyojua wewe chaji shilingi ngapi? Mimi nikupe 300.
So kesi basi.
Sasa sasa sikiza nyingine namba zako nikutumie.
Fresh.
Kaka, kuna hii cheni hapa.
Umefanyaje?
Utatupa shilingi ngapi?
Cheni vipi dada, kwani mimi sio nala bwana? Shedi.
Lakini si unafahamiana na watu wengi, unaweza ukaiuza kiurahisi.
Mimi nitajuaje sasa kama original?
Ni original, ni ya marehemu mama yangu pamoja na hii pete.
Ah, we, Esther. Sasa unauzaje kitu amekuachia mama kumbe acha bana. Ah, no, no, no.
Shedi.
Ah, no. Please.
Usijali.
Hapana, hii mwanangu kausha tu.
Mimi siwezi kununua cheni, mimi sio sanaa. Ni kitu hata sikielewi rafiki.
Kaka, angalia hii cheni ilivyokuwa nzuri, lakini kila mtu ukimwonyesha anaweza kaipenda.
Cheni kweli bwana, tusije tukagombana ujue.
Kwa yenyewe yenyewe. Eh.
Shedi. Mimi sijuana hivi vitu najua.
Kweli nakwambia bro. Yaani kama kuijua tu kama ni gold, kwa gold ni gold.
Hiyo nataka shilingi ngapi?
Nipe hata 400,000.
4? Kinne nne ila kinne. Acha mambo yako.
Kaka, ina gramu nyingi sana.
Sawa na gramu nyingi, chukua 100,000 hapa. Shedi, chukua 100,000 mwanangu. 300,000 sasa hivi nakutumia mimi kwenye simu hapa, nikafanya yangu mapema hivi.
Kaka, 100,000 ndogo sana.
Poa, hatugombani kwa sababu wewe mwanangu mimi nitakuongeza 50,000. Unataka mimi nirushe hela sasa hivi hapa 50,000. Nitakuongeza.
Mm. Poa.
Tumia usi.
Yeah, fresh. 07.
Ngoja. Ingiza. Ingiza namba. Sema kama broker ujue Shedi unanijua. Na usio.
Nenda kaipime mwanangu, mpango mpango.
Ameshakwambia kama broker unanijua.
Mimi hapa.
Vipi?
Safi. Tu tukalale ndani.
Eh?
Tu tukalale ndani.
Ah, mi niko sawa hapa tu, sijali, acha nilale hapa.
Tu tukalale ndani, hakuna tatizo lolote.
Eh?
Hakuna tatizo.
Aya, sawa. Sikia. Kama unataka mimi nikalale ndani. Sawa, ila jua hatuna mahusiano.
Hatuna mahusiano yoyote.
Eh, ndio hivyo. Au Kama vipi? Yawepo kwa leo tu.
Please, crazy. Hatuna mahusiano. We are brother and sister. Tukalale ndani.
Nakutania.
Yeah.
Unajua nini? Unajua nini Esther? Kusema kweli wanafarijika sana na upendo ambao wananionyesha. Kwa kweli ni vitu ambavyo hata Leila hakuwahi kunionyesha hata siku moja. Unanipikia, unanifulia, unafanya usafi vizuri. Na sijui nikupe nini. Naomba sana uniwie radhi kwa kitendo changu cha siku ile kukuacha pale nje kwa mjomba wako.
Leo naona ukiwa una furaha sana.
Ya, huwezi amini kuna kitu nikikwambia ni wewe mwenyewe utashangaa. Vile vyeti vyangu. Kumbe nilivitoa kopi bwana, vipo nimeviona.
Kweli? Basi uvipeleka kwa yule bosi.
Nani yule bwana yake Leila? Siwezi kwenda kule, yule jamani mshenzi sana, alafu ni mtu mbaya. Mimi siwezi kurudi kule.
Shedi, baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani ni afadhali kupeleka kule kuliko kuanza tena mwanzo.
Da. Okay, fine. Unajua siku ile hatukuzungumza, lakini niligombana na mtu ndio maana vyeti vyangu viliharibika. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nimetoa kopi, ndio hizi nimezileta.
Usijali Shadrack. Usijali kwa hilo. Mi pia nina habari njema sana, nafikiri unahitaji kuzifahamu.
Okay.
Ya, nafahamu kwamba wewe na Leila mlikuwa wapenzi, lakini hivi sasa mmeshaachana. Kwa hiyo mimi sasa hivi tunaendelea mapenzi yetu na Leila. Tena kwa sasa hivi mapenzi yetu ndio yamepamba moto vibaya sana. Na ni ukweli siku ile ulivyozungumza yale maneno kwamba ukiwa na Leila ukimfurahisha kuna maneno anazungumza kama oh my God, I love you because you killing me. Na ndicho anachonifanyia. Sasa kwa kufurahi hiyo nimeamua kukupa kazi. Let me show you. Yeah, marketing sio kukaa ofisini. Marketing ni kutoka nje na kutafuta kazi au kuuza. Nenda hapo mapokezi kama mtu anaitwa Rashid. Atakuambia namna ya kufanya. Na kumbuka kwamba ni interview. Interview kwa vitendo.
Lakini hujapitia bado vyeti vyangu.
Au usijali kuhusu vyeti. Usijali. Vyeti tumeshavipokea. Hiyo kwa meza.
Habari za saizi kina mama?
Salama.
Safi tu. Samahani kwa usumbufu. Jina langu naitwa Shedrack Mrutu, natokea kampuni ya Matozi Marketing Company. Na Tunafanya promotion ya vitu mbalimbali, hasa sana sana vyombo vya nyumbani. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuwaonyesha, kama mtapenda basi mnaweza mkaniungisha hapa kama mnavyoweza kujionea wenyewe. Tuko na mahotpot kama unavyojionea, kuna makubwa, kuna madogo, kuna saizi ya kati. Ukweli ni kwamba dada yangu, hotpot hili halipozi kabisa. Unaweza ukaweka chakula chako kwa takriban masaa 8 ukakuta kiko katika hali yake ya umoto. Naam.
Swala mchina ile.
No, sio Kichina, hiyo ni original mama kutoka Germany. Vile vile tuna vifaa ambavyo unaweza ukatumia kwa ajili ya jikoni kukatakata vitu mbalimbali. Hivi pia vinapatikana kwa bei nafuu kabisa, na kama vile nilivyosema kuna jagi hapa ni nzuri kwa ajili ya kuwekea juice, maji ya kunywa. Naam, sasa sijui kipi mmependa dada zangu tuweze kufanya biashara, lakini nawaahidi kwamba bei ni nafuu na tunajali kile ulichonacho kama Mtanzania. Hatutaki tu kukomoa, sisi lengo letu ni kumpa Mtanzania kile kitu ambacho anapenda kwa bei rahisi na ambacho kitadumu kwa muda mrefu katika jiko lake.
Asante kakaangu. Ndio kwanza tunafungua ofisi sasa hizi. Kwanza tunafungua ofisi sasa hizi bado hatujapata. Hatujauza, tukiuza nyingine.
Haya.
Ndio bado mizigo mingine kaka.
Taratibu mama, taratibu. Sasa baada ya kunywa na mdomo unanywa na pua.
Bia zenyewe chungu. Watu wanaokunywa na chungu kwanza. Kwanza gonga.
Ha. Sasa utavunja.
Ah, bia chungu lakini.
Dada tudaiani. Ah, siwezi kuwa na deni.
Hizi chupa tunaondoka nazo dada.
Ha?
Kwani tumezilipia? Hizi tumezilipia, twende bana.
We.
Tumezilipia.
Shika adabu yako.
Hizi tumezilipia. Dada. Kuishi mbali nami ndio shida. Baba. Lakini
Barazi tu.
wewe umeelewa.
Lakini nakwambia mimi Shedi, kuna watu hapa duniani nawachukia kupita kiasi,
Mimi nawajua, mimi nawajua. Mimi nawajua siwajui. Subiri kwanza, mimi nawajua siwajui.
yaani nawachukia,
Mimi nawajua siwajui, subiri kwanza, mimi nawajua siwajui. Subiri. Nawajua siwajui.
unawajua
Aya, watukane. Watukane hasira zetu zote.
Boskondo
Na
na yule nani yule
yule mwanamke gube gube anaitwa nani?
Lela, Boskondo na Lela, Shenzi type,
Sio hivyo. Tukana kwa nguvu hasira zote zote naanza mimi na asubiri kwanza, naanza mimi.
nyoko pumbavu.
Naanza mimi, subiri kwanza. Na mimi nawatukana na kuwa nawachukia. Nani mjomba? Mjomba Tony Shelton.
Naitukana kama mimi hasira.
Boskondo. Wewe lela. Mbuzi kasoro mkia.
Sasa tutukane kwa pamoja, sio buzi. Wewe utaja wako, mimi nataja wangu.
Boskondo.
Mjomba Tony Chase type.
Lela. Same time. Mbovu. Mbovu moja.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi. Yako ulikwenda kuishi mbali nami, chozi na wama. Shedi, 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 mbona tumelala hivi?
Sikumbuki chochote.
Kumbe umeelewesha ili ufanye mambo yako.
No, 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 no. Usiseme hivyo Esther. I swear sikumbuki chochote.
Na hata kama tumefanya hivyo, hatuna uhusiano wowote wa kimapenzi. Mimi na wewe ni mtu na rafiki yake. Mimi na wewe ni mtu na dada yake.
Ni kweli. Unajua tulikuwa tumeelewa, eh? Ila hatuna hakika, pengine tulifanya au hatujafanya, eh? Na mwanamke na mwanaume ambao wana mahusiano wanaweza wakafanya, mbona jambo la kawaida tu.
Hapana, hatuna mahusiano wowote. Shedi, siku nyingine naomba usinilazimishe kunywa pombe.
Sitorudia tena. Naungua tu najua.
Hivyo una akili kweli? Uliona wapi mtu ambaye hajaajiriwa analipwa mshahara? Si kawaida waga lazima nikichukua mzigo nakaa kama baada ya siku 3 na kupatia pesa.
No Kondo, kwa sababu hii ni biashara na biashara ambayo tunafanya ni haramu.
Bwana, hisia zangu zote zimeama.
Kwa unamaanisha nini?
Kiduchu.
Leo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
No, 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 no.